People at Edmonton. I can't wait to see you this Saturday. Go tell your friend to get a ticket. The boy is coming. I'm gonna see you there at Edmonton, right? Say it is.
Amekuwa katika shows tofauti tofauti, lakini hii hapa inakuwa ni show yake ya mwisho ya huko Edmonton, Alberta. Itambulike kwamba amekuwa akirekodi katika studio tofauti tofauti, lakini jana imeonekana kwamba alikuwa ameenda kurekodi katika studio ambayo ilikuwa inatumika katika kipindi cha nyuma kidogo, lakini inasemekana kwamba studio hiyo alishawahi kurekodi pia Michael Jackson. Katika studio ni moja kati ya studio ambayo Harmonize amejaribu kuonyesha nini ambacho na picha za malegend waliojaribu kufanya shows na kurekodi katika studio hiyo. Ni moja ya studio ambayo ni kubwa sana na studio ambayo ina production kubwa sana. Yaani kwa kifupi ni kwamba ni studio ambayo imewatoa wasanii wengi sana, ni wasanii ambao wameleta mabadiliko katika muziki wa Marekani. Itambulike kwamba mpaka kwa hivi sasa ndo siku ya kwake Harmonize ya mwisho ya show ambazo basi alikuwa katika ratiba yake. Kama itatokea show nyingine basi ni swala la addition ambayo itakuwa labda ni top up ya show ambazo zitakuwa basi zile ambazo zimeandaliwa basi zitakuwa ndio show yake ya mwisho katika siku hii ya leo. Kama itatokea kama Harmonize atafanya show nyingine, sidhani kama atakuwa tena na ratiba hizo, kwani ndio muda wake ambao nafikiri kwamba ni kwenye zile show zake utakuwa umefika mwisho. Bana, moja ya kitu ambacho kimekuwa na maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii, je, kwa nini Harmonize anafanya show katika klabu ndogo ndogo? Itambulike kwamba Watanzania au watu wenye wanaopenda mziki wa Afrika au mziki wa Tanzania kwa kiasi kidogo kubwa sana hawapo katika maeneo hayo, lakini pia ambao wamejaribu kujitokeza katika show hizo basi ni wale ambao wameonyesha zile jitihada zao na juhudi za kwenda basi kuwasupport wasanii ambao wametoka Tanzania. Bana, mimi nikutakie tu wakati mzuri wa vipindi vijavyo. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.